Mambo vipi wananchi? I'm Damaro, daima mbele nyuma mwiko.
E bana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Steven Mapunda, mwamba kweli kweli huyu. Tumekuja kutoa risiti. Tulianza dirisha kubwa, tuliwaambia Damaro Camara atakuja pale ndani ya Twiga na Jangwani, watu walibisha kweli kweli. Sasa umekiona chuma hiko kimezungumza hapo na kimethibitisha, Yanga imethibitisha kwamba mambo yako vizuri. Siku zote nawaambiaga neno langu likitoka kwenye mdomo huu kuhusiana na tetesi za usajili, hata kama haijatimia, usimalize maneno, yani usinene ukamala, kwa sababu tunajua litakwenda kutimia kwa wakati sahihi, kwa sababu tetesi ni mchakato. Kiko wapi? Damaro Camara sasa ni mwananchi na amesajiliwa kama mchezaji wa ndani, yani mzawa, ni Mtanzania mwenzetu pure. Kumbukwe hawa ni wale wachezaji wachache ambao walibadilishwa uraia wakiwa ndani ya timu ya Singida Black Stars, na sasa tumewasajili kama wazawa wenzetu.
Hebu rudia tena kama lile bonge la Newcastle.
Kiko wapi? Anipata uzuri eh?
Ili Anko Vuma ipate picha kamili kabisa ya lile jiji lile.
Kiko wapi? Kiko wapi? Steven Mapunda, nafikiri mara nyingi tunaanzishaga matetesi hapa, tunaambuliaga maneno ya kukera, maneno yasiyofaa, maneno ambayo si mazuri, haiwezi kuja huko machawa nyinyi, hivi na vile nyinyi.
Ya. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa. Ya.
Kuna wakati mashabiki wa timu pia wanamwambia Kamara anakwenda Yanga, anakwambia mnampa debe, ana hadhi hiyo, ana nini.
Ndio. Bwana. Ndio. Ndio.
Sasa nilifanya na wewe kipindi cha Kamara, nilifanya na Dominic Salamba kipindi cha Kamara, huwa nasisitiziaga sana.
Kabisa. Kabisa.
Leo yametimia, wenyewe amezungumza, klabu imemtambulisha Steven Mapunda.
Kabisa. Ndio.
Je, usajili huu kwako ni usajili wa aina gani, ukizingatia amesajiliwa kama Mtanzania mwenzetu na si mchezaji kutoka Ivory Coast, taifa lake mama? Ikumbukwe alisha fanya mchakato wa kubadilisha uraia na tunavyozungumza Damaro Camara ni Mswahili mwenzetu.
Kabisa.
Yes.
Ya, to make the correction, huyu ni Mwigine, Equatorial Guinea.
Yes, Guinea, yeah.
Ya, ni raia kutokea pale Guinea kwa by birth, lakini pia aliwahi kucheza under 17 pale katika taifa la Guinea. Lakini kwa sasa tunamzungumzia akiwa Mtanzania kamili kabisa, Msukuma huyu kutoka kule kanda ya Ziwa.
Yes. Alichagua Mwanza.
Pasi na shaka yote, morphology yake jinsi ilivyo inaleta shabaha moja kwa moja na kulenga kabisa kwamba huyu anafanania kuwa Msukuma, kwa maana ya kwamba umbo lake lilivyo, the way anavyotazamika anafanana na Msukuma, kusema bwana mimi ni Msukuma, anaendana kabisa.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo alichagua kabila ambalo linampendeza. Na hii si mara ya kwanza kwake kufanya jambo kama hilo. Hata kwenye kada ya muziki pia alishawahi kutokea marehemu huyu legend wa muziki Remmy Ongala.
Okay. Yes. Yes.
Huyu kwa asili ni Mkongo, lakini aliweza kubadili uraia na kuwa Mtanzania. Yeye akachagua nyumbani kwetu kule, akasema mimi bwana, mimi Mngoni. Yaani alichagua Mngoni. Na ndio maana yeye ndio maana narudi nyumbani, narudi Songea.
Okay.
Umeelewa? Alichagua Wangoni. Kwa hiyo na huyu akaamua kuchagua nini? Kuchagua Wasukuma. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida kwa watu ambao watakapokuwa wamechagua kuwa raia wa Tanzania na kuweza kuchagua kabila. Lakini kuna wengine wanakuwa wa Tanzania alafu wanasema kwamba bwana, mimi sichagui kabila lolote, mimi nakuwa tu Mtanzania kokote kwangu, yani kila kitu ninapoingia.
Yes.
Huyo pia ni upendezo wake. Na hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu toka enzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Swala la ukabila halikuwa sehemu ya kuweza kututenga.
Very sure, very sure.
Yaani mimi hapa nikija kule kwenu kwa Waluguru najisikia niko nyumbani.
Ukija Morogoro jisikie uko nyumbani, ukienda wapi jisikie uko nyumbani.
Ya, kabisa kabisa. Hata ile tour yetu ya media tulioenda kule Matombo nilijiona kabisa niko kunyumba yani.
Yeah.
Kwa hiyo sikuona na ugeni wowote.
Yes.
Lakini nikija kwenye swali la kimsingi kwamba kwa usajili huu ambao umefanywa kwa Momo Kamara, Mohamed Damaro Kamara, ambaye huyu kwa sasa anakwenda kucheza Young African. Huyu kwa asili ni midfielder ya chini, ni defensive midfielder ambaye kwa Yanga sasa toka aondoke Khalid Aucho, ambaye pia naye kwa asili hakuwa kiungo wa chini, lakini alikuwa anatumika kama kiungo wa chini. Kwa kukumbusha zaidi kwa watu wa Yanga, watu viungo vya chini ambao kwa hivi karibuni vizazi vya sasa wanaweza kukumbuka, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Thabani Skala Kamusoko, alikuwa anacheza chini vizuri kabisa.
Kamusoko. Mwamba kweli kweli huyo.
Yes. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, alikuwa anacheza chini vizuri kabisa.
Mbuyu tu bwana mchezaji namba 6 hiyo ilileta gumzo, ilipolwa pale uwanja wa Mwalimu Nyerere.
Yes. Yeah. Kabisa.
Terminal 3 ilikuwa bado Terminal 3 kipindi hicho. Mbuyu Twite kati anapokwa Terminal 3 ilikuwa tayari bado.
Ile ilikuwepo, ilikuwepo.
Ilikuwepo uwanja mpya huu
Ndo inaanzaanza. Ndo inaanzaanza.
Anakwenda kupokwa mchezaji.
Kabisa kabisa.
Simba alikuwa waamini macho yao. Mzee Lage alisikitika kweli kweli kupokwa tonge mdomoni.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Lakini nao si wakaja wakalipa kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Wakalipa, lakini haikuuma kama ile. Ile sasa haikuwapa matokeo kama ile, kwa sababu ile Mbuyu Twite anakuja ni ile kampa kampa tena, na alikuwa ametoa impact kubwa sana kwa klabu ya Yanga, lakini Ngoma mpaka anaondoka hajaipatia ubingwa Simba.
Ilikuwa hatari. Yes.
Kwa hiyo ni kama ni wizi ambao haukulipa zaidi. Kwa hiyo ukirudisha kwa Mbuyu Twite, haya ukienda kwa Shishimbi, Papy Kabamba Tshishimbi, huyu naye pia alikuwa ni midfielder ya chini.
Okay. Yeah. Okay.
Baada ya hapo sasa ndio akaja mtu anaitwa huyu nani, huyu Mkongomani ambaye Yannick Litombo Bangala.
Bagala.
Yes, Yannick Litombo Bangala alikuja naye akaa kama namba 6 per se, na hadi akapata UMVP akiwa ndani ya Young African, akiwa anacheza yeye pamoja na Khalid Aucho.
The Young Africans. Okay.
Anaondoka Bangala, anabaki Khalid Aucho.
Yeah.
Khalid Aucho anashushwa kwenye dimba la chini, akacheza kwa ufanisi mkubwa na akaimbwa sana mpaka anaamua ku step out katika kikosi cha Yanga.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Kukawa sasa nani atamfunga paka kengele?
Ndio.
Ndipo karata zikawa zinatupwa maeneo mbalimbali. Musa Balakonte akawa ndo chaguo la kwanza kuweza kuja kuangalia namna gani anaweza akalifiti lile eneo, lakini nafikiri mazingira, lakini pamoja pia na kuadapt hali ya hewa ya Tanzania, lakini pia hata aina ya maisha, mtindo wa maisha ya Tanzania, lakini pia yawezekana pia mchezaji A anaweza akawa bora katika timu X akaja kuwa wa kawaida katika timu Y.
Okay. Yeah. Yes.
Hilo ni jambo la kawaida kabisa, lishafanyika hata Ulaya, lishafanya hivyo.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Yes.
Wakina Michael Owen wakiwa wanacheza Liverpool walifanya mambo makubwa sana, wanatoka wanakwenda Real Madrid wanaonekana wa kawaida, wanarudi Uingereza Manchester United wanakuwa game changer.
Ndio, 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 ndio. Yeah.
Kwa hiyo hilo kwenye maisha ya soka huwa linatokea sana, kwa hiyo sio jambo la kushangaza.
Sana.
Kwa hiyo kwa sasa Damaro Kamara anaongezwa kwenye kikosi cha Young African, na kikubwa kuliko yote ambayo Yanga hapa watakuwa wamecheza karata dume kweli kweli ni kwamba wamemuongeza mchezaji mzawa.
Okay.
Kwa hiyo huyu anaondoka katika ile listi ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo huyu anakuwa hayupo, anahesabika kama mchezaji wa ndani, kama local player. Kwa hiyo hii imekuwa ni nzuri zaidi, na kikubwa kuliko yote ni mchezaji ambaye amekwenda kwenye timu ambayo ina shauku ya kucheza kimataifa na kuleta impact.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama watakuwa wanaweza kupata nafasi za kucheza kimataifa, na Damaro Kamara kama atakuwa sehemu ya kikosi cha Young African, ina maana kwamba itakuwa ni rahisi zaidi kwenda kukijenga kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo katika hili inakuwa ni karata ambayo imetupwa katika eneo ambalo litakuja kuwanufaisha zaidi. Tuwarudishe nyuma kidogo watazamaji wetu, mechi ya Young African dhidi ya Singida Black Star msimu uliomalizika, mechi zote tatu, mechi mbili za ligi kuu, mechi moja ya fainali ya CRDB Federation.
Okay. Yeah. Sawa.
Angalia Damaro Kamara the way alivyokuwa anawaficha, anawapa tabu kubwa sana wakina Duke Abuya, wakina Mudathiri, mara kadhaa pia wakina Khalid Aucho. The way alivyokuwa yuko too physique, ana utulivu wa hali ya juu, Ana block mipira, anapiga penetration passes za kutosha.
Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aliweza hata kuwashawishi Yanga kwamba huyu anastahili. Na sisi tulimpiga hapa kwamba huyu anakuja Young African. Na hizo zilikuwa tetesi, na usajili ni mchakato.
Very sure.
Umeelewa vizuri? Usajili ni mchakato.
Very sure.
Inawezekana tukawa tunazungumza kwamba huyu anakwenda Young African, kama sio dirisha kubwa basi dirisha dogo.
Ndio.
Inatakiwa watu waweze kutuelewa kwamba mchakato watu wanaangalia namna ambavyo inawezekana akaingia kwenye dirisha kubwa au kama vitu kasubiria aingie kwenye dirisha dogo kulingana na nini? Kulingana na mipango ambayo inawekwa na klabu. Kwa hiyo yote katika yote Young African wamepata mchezaji ambaye tunaamini kabisa huyu atakwenda kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Young African, kwa sababu hii ni takwa la kocha mwenyewe Pedro Goncalves ambaye alisema kabisa kwamba ninamhitaji namba 6 wa asili.
Okay. Yeah.
Sawa, tunamtumia Duke Abuya, lakini tumpate namba 6 wa asili ambaye huyu anaweza akatengeneza linki kubwa kati ya defense line na forward line, ambaye huyu anawezekana akawa ni mtu ambaye anaweza akatuunganisha vizuri kabisa.
Yeah.
Na kwa Damaro Camara, kwa mpira wa Afrika ni mchezaji ambaye ana sifa ya kucheza klabu kubwa kama Young African, ana sifa ya kucheza katika timu ambayo ina washabiki wengi, ina pressure kubwa, na yeye pia ndo mtu wa kazi hizo bwana Cisco.
Yes. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Kamara na Young Africans wamemalizana na sasa ni rasmi baada ya sisi kuzichapa tetesi zake kweli kweli, mbilinge mbilinge zake zikuanzia dirisha hili dogo, zilianzia kule kwenye dirisha kubwa la usajili la msimu wa mwaka 2025-26, lakini shughuli ziligonga mwamba kweli kweli, watu wakaja na mapovu yao. Kipindi hiko nakumbuka nilikifanya nikiwa na Dominic Salamba. Mambo yalikuwa mazito kweli kweli, lakini tukarejea tena dirisha dogo baada ya kupewa taarifa ya kwamba mazungumzo yanaendelea tena na Young Africans wanaendelea pale pale walikoishia dirisha kubwa. Nilipiga naye Steven mwana wa Mapunda, lakini pia nikapiga naye tena Dominic Salamba kusisitiza kwa uzito ya kwamba shughuli inakwenda kumalizika, na kweli mambo yamekwenda kumalizika. Sasa wako wengi ambao tunakwenda kuwapiga. Cha kufanya bwana, ungana nasi na utulie vyema kweli kweli, tukupatie taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani zikiwa zinatokea kwetu hapa hapa, lakini pia zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality ni kampuni yako bora ya Kitanzania hiyo, inazalisha na inasambaza pia bati aina zote zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Wanamteke na muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi, bati unanunua wewe, anakuja kutama nawe kijana wako Steven Mapunda.
Ndio.
Mimi nafikiri kwa Damaro Camara tumemaliza.
Yes, tumemaliza
Na sidhani kama kuna la ziada. Tumemtazama vizuri kweli kweli, na tumempiga vizuri kweli kweli, kwa sababu tulikuwa tunatoa kitu kinaitwa risiti.
kabisa kabisa. Ya, na kwa kuwakumbusha tu watazamaji wetu kwamba ni faida kubwa sana Young Africa wanakwenda kuipata, kwa sababu ni mchezaji ambaye umri wake unasadifu kabisa kwenye mashindano kuweza kupambana, bado ana umri mdogo sana.
Yes. Kabisa. Okay.
Amezaliwa mwaka 2002. 2002 mpaka sasa ukipiga hesabu ni miaka 23 tu.
Yeah.
Kwa hiyo bado hajafikisha hata miaka 25 ya kushindana.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye katika kipindi cha yeye kujifunza amekuwa ni mtoa somo kwenye kiwanja. Yaani unajua the way alivyokuwa na maturity ya kutosha, huwezi kuona ulinganifu wa age yake na kile ambacho anakifanya kwenye kiwanja. Na eneo ambalo analicheza katika eneo la chini, na eneo ambalo anacheza katika eneo la chini linahitaji mtu ambaye yuko wise zaidi, amekomaa kiakili, ana utulivu.
Anatusaidia pia huyo kwenye timu ya taifa.
Yeye pia anakuwa sehemu ya kujibu maswali magumu ambayo wanaulizwa na timu pinzani.
Okay.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wanamtaka namba 6 wa namna hiyo.
Sawa bana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Mimi pamoja naye Steven Mapunda, jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera Uncle Vuma Zela Busara. Hatuna la ziada tu, tukutane tena muda na wakati mwingine. Usulize ni wapi, ni hapa hapa. Endelea kufurahia matangazo yetu ambayo yana ukweli na uhakika zaidi ya 100%. Wailalika masalam.